Maji, je, unafahamu kuwa panyabuku ni moja ya aina 2000 za panya duniani anayetumiwa na wataalam katika masuala mbalimbali ikiwemo kutambua ugonjwa wa kifua kikuu TB katika makohozi ya binadamu na kutegua mabomu? Kwa undani kuhusiana na ripoti hii tuungane na mwanaridhio wetu Monica Liampawe.
Mara kadhaa panya amekuwa akijulikana kama mnyama mharibifu wa vitu mbalimbali katika jamii, lakini kumbe panya ana faida kubwa tena kitaifa na kimataifa. Huyu ni panyabuku anayesadikiwa kutumiwa na wataalamu ndani na nje ya nchi katika masuala mbalimbali. Profesa George Mgode ni mtaalamu wa panya kutoka kituo cha kudhibiti viumbe hai waharibifu APOPO kilichopo chini ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro, ambaye anatanabaisha umuhimu wa panya huyu katika jamii.
Kwa panya mwenye umri wa mwezi mmoja ndiye anayeanza mafunzo, na shule ya panya wa kutambua ugonjwa wa kifua kikuu ni hapa mlipo. Wakifundishwa hapa ndo wanakwenda kufanya kazi nchi mbalimbali. Sasa hivi wako Ethiopia, wako na Msumbiji. Tumerekebisha mtaala kwa sasa hivi anaweza kaanza shule akiwa na miezi 2, na tumerefusha masomo mpaka miezi 12. Kwa hiyo sio lazima panya aingie darasani kila siku.
Kutokana na maajabu ya panyabuku hawa, wanafunzi kutoka shule mbalimbali wanafika hapa kupata elimu.
Tulikuwa tunajua kwamba ni ana madhara tu, yani kwamba ile anaharibu mazingira hivyo, lakini panya naye ana umuhimu wake.
Kwa sasa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro kinaendelea na utafiti zaidi ili kutumia panya hao kukabiliana na utoroshwaji wa nyara za serikali bandarini na viwanja vya ndege.
Sasa hivi kutusaidia kupambana na utoroshaji wa nyara za serikali. Kwa hiyo tulianza kwanza kuwafundisha kutambua magamba ya kakakuona. Kakakuona ni mnyama ambaye yuko hatarini kutoweka.
Wananchi waliofika kutembelea kituo hiki wanazungumziaje panya hawa?
Tumeelekezwa vitu vingi sana, ni jinsi gani mnyama huyu aina ya panya, panyabuku, ambayo anaweza kutambua vimelea vya TB.
Kwa sababu ya utafiti huu mkubwa ambao umegundulika, manake wagonjwa wengi wanaweza wakatibiwa kwa muda mfupi na inaweza ikasaidia taifa kwa haraka zaidi.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.